Nakuja tena kwa mara nyingine, kofia yangu hii ambayo umeiona, na kule huku ndipo mahali ambapo graduation imefanyika, na hapa sasa jengo hile ndo lenyewe ambalo liko nyuma yangu, na ukiona hivi nimevaa, nimegraduate kama vile sija graduate, na ndio maana ninaonesha ishara ya siku ya leo na kuonesha kama leo ni siku ya sikukuu, na ndio hiyo ambao ni mwendelezo wa part 2 ambao tuko nayo kwa sasa tena, na hiyo nayo ikakuwa kama vile ni hadisi ama hadisi njoo ama eleza tena, tupate kujua yaliyojiri. Kama jinsi tulivyosema awali, kila yeyote ambaye aliyetupia ndoani kwa sahihi leo anakwenda kuvuna kile ambacho alichokusudia. Na kwa kweli leo ni siku ya furaha, furaha, furaha. Basi ungana nami tena ili tuangalie nini kinachojiri, na tukipata nafasi tunaweza kuhoji watu wawili watatu, na kama hatujapata nafasi hatutafosi. Basi ungana nami, usikose kulike, kushare na pia shusha komenti yako ili tuzidi kujiboresha siku baada ya siku. Hivi ndivyo gisi inavyojiri hapa nje ya jengo. Hao ambao wanaocheza hapo ni watu wa Mexico wenye asili ya Mexico. Hapa nje ndivyo gisi ilivyo. Hao wanaocheza hapo wameamua kuita bendi kwa ajili ya kuja kuburudika. Ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha tele. Ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha tele. Kwa sababu kile ulichokipanda ndio hichi ambacho unakivuna kwa siku ya leo. Angalia wandugu zetu wakisherekea, wameamua kuita band kwa ajili ya kuja kusherehekesha binti ambaye amegraduate kwa siku ya leo. Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa kwa jina lile ambalo unalolijua wewe, basi niite kwa hilo hilo.
How are you today, sir? You happy today? Your son graduation or your daughter? Your son. So congratulations. Congratulations. So how you gonna say this is a media? This is a TKTV. So if you can subscribe, then after tomorrow you can see your interview today. This is TKTV. So tomorrow I will put on YouTube. So you have to subscribe, then you can see your interview tomorrow. Where's your son? Is here? You're looking him. So I will try to talk to him. God bless you.
Ay, mamá, por Dios.